Ukiniuliza nasema vitabu ni platform kama ilivyo unavyotumia Instagram, unavyotumia Twitter. It's a method ya kufikisha kile ulichokibeba. Okay? Kwa hiyo naiangalia hivyo kwa njia hiyo. Lakini kutoka kwenye business perspective sasa, unaweza ukawa best author lakini usiwe best selling author. Kwa sababu authoring a book is about content. Selling a book is about business skill. Okay? Kama ambavyo mtu anaweza kawa mtungaji mzuri wa mziki au hata mwimbaji mzuri wa mziki, lakini asifanikiwe kibiashara, mziki wake usiwe ni biashara. Kwa sababu it's a process kubadilisha ulichonacho kukifanya kiwe biashara ni kitu tofauti. So cha kwanza ile why, kuna mtu afikiri hapa kwenye discussion moja hapo tulikuwa tumezungumza. Kwa nini unaandika? Hilo ni swali la msingi sana. Kwa sababu ile sababu ya kwa nini unaandika ndio itakufanya either uendelee kuandika au uache kuandika. Lakini pili ndio itadetermine pia impact yako ya kile unachokiandika. Kwa sababu unachokiandika kinabeba moyo wako. Get the point? Yeah, lakini nimeshapata case kadhaa, mtu anasema, ananipigia simu anasema, unajua niliamua kujinyonga, lakini niliposoma post yako nikaamua kubadilisha. Kuna mmoja nimesha kumweka kwenye YouTube alitoa ushuhuda, anaitwa Mariam. Okay? So, my point ni kwamba ile intention yako ya kufanya kitu huwa inabeba pia nguvu fulani kwenye kile unachokifanya. Ndio maana wanawaambia watu kwamba usiogope mtu kuiga unachokifanya, kwa sababu hawezi kuiga nguvu ya iliyoko nyuma unachokifanya. Mimi vitabu vyangu mfano nauza kwa soft copy. Watu wananiambiaga uogope watu kushare kwenye nini WhatsApp, na wanashare kweli, sio? Lakini I know, yani hata ushare namna gani, I will remain to be Joel Nanauka. I'm only one in this world. Yani huwezi uka recreate me in this world. Kwa hiyo I can never be afraid of that. So, intention yako ya kuandika ni nini? If it is life transformation, unataka kubadilisha maisha ya watu, put your heart on it. Sasa inapofika swala la kitabu kufanya vizuri sokoni, factor ni nyingi sana, na nitakutajia za haraka haraka. Factor ya kwanza ni content of the book. Kuna watu wanaonunua kwa sababu ya kilichomo ndani ya kitabu. Mtu anasema kwamba anasikia, anasema ukisoma kitabu fulani bana, maisha yako yanakuwa hivi, au nilisoma kitabu fulani nikawa hivi. Kwa maana yake mtu anabadilisha, anaamua kununua kitabu kwa sababu ya content. Cha pili kinachouza kitabu ni title. Kwa wanunuzi wa vitabu mlioko hapa, unaweza tu ukaona title ya kitabu hivi, hata hujaangalia table of content, ukasema I need this book kwa sababu ya title of the book. Cha tatu kinachouza kitabu ni recommendation ya kile kitabu, foreword. Nani amerecommend hicho kitabu? Ndio maana watu wanatumiaga testimonials kwenye vitabu. Okay? Cha nne kinachouza kitabu ni quality of the book. The quality of the book itself. Kuna vitabu ukiviona tu quality yake, yani unaamini hiki hata kilichomo ndani kitakuwa ni quality. Na cha tano cha mwisho kinachouza kitabu ni author, yule mwandishi, nguvu ya mwandishi mwenyewe. Kwamba mtu ameshakuamini kiwango ambacho anauliza tu una kitabu kipya? Hataki kujua kinahusu nini, wewe nipatie tu as long as umeandika, kwa sababu hiyo ni ile mwandishi mwenyewe. Sasa hiyo unaibuild over time, unaibuild kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuhusiana na watu hawasomi, hata mimi naambiwa hivyo kila siku watu, lakini mimi sitaacha kuandika. Yaani goal yangu ni kufikisha, nikifikisha vitabu 100 ndo nitasema kwamba angalau nimeandika vitabu. Ndio goal yangu kwenye maisha. Kwa hiyo sitaacha kuandika kwa sababu I want to solve people's problem. Na matatizo yako mengi nayaona kila siku. Kwa hiyo continue writing. Then return out of it, sasa that is business part. Na hata mimi na watu ambao nawatumia kwenye biashara wanisaidie kuturn that talent sasa au hiyo passion kuifanya iwe nini? Biashara.